Bonyeza subscribe kupata habari mpya muda wote, na bonyeza hapa kupata notification.
Historia ya Paula Kajala. Japo bado mdogo, historia ya Paula Kajala ipo na vitu mingi sana na vitu vingi sana vya kuviongelea. Kwa muda amekuwa akigonga vichwa vya habari na kutake sana headlines, na ikiwemo uhusiano wake na Rayvanny. Hii ni Moli TV. Basi kama wewe ni mgeni kwenye channel hii ya Moli TV Online na bado hauja subscribe, hapo chini ya video hii kuna maandishi mekundu yaliyoandikwa subscribe, bonyeza hayo kisha gusa kengele ili wa kwanza kupata notification punde tu tunapotoa habari mpya. Paula Kajala ni mwanamitindo na kwa majina kamili anajulikana kama Paula Paul Majani. Ni mtoto wa mtayarishaji wa muziki anayejulikana kwa P-Funk Majani. Mama yake pia ni maarufu kwani amekuwa akiigiza filamu za Bongo Movie kwa muda mrefu. Mama yake Paula anajulikana kwa jina la Kajala Masanja, ndio maana Paula anaitwa Paula Kajala. Paula alijulikana zaidi wakati wa mama yake alikuwa mpenzi wake Harmonize. Kuna muda pia ilisemekana kwamba Paula na Harmonize walikuwa na uhusiano wa siri bila hata ya mama yake Kajala kujua. Na kwa sasa mwaka huu 2022 Paula Kajala ana umri wa miaka 20. Alizaliwa mwaka 2002 na ndiye mtoto wa kike pekee wa mwigizaji gwiji kutoka Tanzania, Frida Kajala Masanja, na mtayarishaji wa muziki Paul Methi ambaye kwa jina la utani anajulikana kama P-Funk Majani. Na mwaka 2021 baada ya kusambaa kwa video yake akiwa na Rayvanny wakiwa katika matukio fulani hivi ya kimapenzi, matukio fulani hivi ya kimahaba, so ndo watu wakaanza kumzungumzia sasa Paula Kajala ni nani, anafanya nini, ilikuwaje. Ndipo ilipoanza kujulikana wazi kuwa Paula bado ni mtoto na anasoma. Wakati huo alikuwa kidato cha 5 na alikuwa bado hajafikisha miaka 19. Ndoto za Paula zilikuwa ni kuendelea na masomo ya theater na fashion design, ambapo kwa sasa yupo nje ya nchi anaendelea na masomo. Pia inasemekana Rayvanny ndiyo anayegharamia masuala mazima ya ada ya shule, karo and everything you know about school. So miezi kadhaa iliyopita kulitokea video ya Rayvanny na Paula wakionekana kwenye hali fulani hivi ya kimahaba, ambapo video hii ilisambaa sana kwenye mitandao. Video hii inasemekana kurekodiwa na Hamisa Mobetto ambaye alikana kurekodi hizo video. So Hamisa Mobetto aliweza kukana suala hilo la yeye kurekodi hizo video. Kajala Masanja alimkasirikia sana Hamisa Mobetto huku akidai anamfundisha mwanaye tabia mbaya kwa kumlewesha kisha kumpeleka kwa Rayvanny na wakafanya vitu kama hivyo. Hamisa alijitetea na kusema yeye Paula walipata chakula cha mchana alafu wakaachana na hakuna wakati walikutana na kwenda kwa Rayvanny. Okay. So Paula aliendelea kugonga vyombo vya habari baada ya Rayvanny kuachia chati ya video na chati ya video za Harmonize na Paula, ambapo Harmonize alikuwa akimtumia Paula video ambazo zilikuwa zinaonyesha nyeti za Harmonize. Zinasemekana alikuwa akizituma muda wa usiku, ambapo Paula aliweza pia kumuonyesha Rayvanny na Rayvanny akazi export kwa mashabiki wake. So wakati huo huo Harmonize alikuwa kwenye uhusiano na mamake. So mamake Paula alimind hicho kitendo cha Harmonize kuweza kumtumia vitu kama hivyo mtoto wake Paula, na ndio sababu Rayvanny aliamua kuachia hizo video. Kumbuka video ya Rayvanny na Paula iliyotoka ambayo ilikuwa inaonyesha wakikiss, Harmonize alikuwa wa kwanza kumkashifu Rayvanny akidai kwamba Rayvanny anafanya mapenzi na mtoto wa umri chini ya miaka 18 na hairuhusiwi. Kwenye Instagram page yake Rayvanny alisema alishangazwa sana na Harmonize kwa kile alichokifanya, na yeye ndiye alikuwa wa kwanza kumkosoa Rayvanny kwa video yake akiwa na Paula wakikisi. Rayvanny aliongeza kwamba haamini tendo la Harmonize kumtaka Paula wakati tayari alikuwa na uhusiano na mama yake Paula, ambapo Rayvanny aliweza kutoa kibao cha nyimbo ambacho kiliweza kumsema sana Harmonize Kwamba anakula kuku pamoja na mayai yake. Okay, tunaendelea. Rayvanny basi aliweza kusema kwamba unataka kuwa na mama na mtoto na unatuma hadi utupu wako bila hata kuogopa. Rayvanny aliandika katika page yake ya Instagram. Okay, tunamalizia na hili pia katika utajiri wa Paula Kajala. Kwa sasa itakuwa vigumu sisi kama Moli TV Online kuweza kukuelezea utajiri wa Paula Kajala, kwani ndio ameanza kujulikana na bado mdogo pia. Nyumba ama magari yake hatuwezi kuzifahamu kwa sasa kwa sababu yupo chini ya mama yake. Huenda akawa na utajiri mkubwa tukizingatia mama yake amekuwa katika filamu kwa muda wa miaka mingi, so huenda akawa amevuna pesa nyingi na ameweza kumwachia mtoto wake. Okay, wakati tutapata habari kuhusiana na mali au utajiri wa Paula Kajala, basi hapa hapa Moli TV Online tutaweza kuwadondoshea video na mtajifunza jinsi gani aliweza kupata hizo mali au mtajua utajiri wake upoje. Hii ni Moli TV Online na hii ndiyo historia ya Paula Kajala. Zidi kufuatilia habari, historia, makala mchanganyiko kutoka hapa Moli TV Online, kwani Moli TV Online utapata kila kitu around the world.
Bonyeza subscribe kupata habari mpya muda wote, na bonyeza hapa kupata notification.